Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Diamond amemjibu Alikiba kupitia ukurasa wake wenye followers milioni 16.2 huko Instagram. Diamond hii ni mara nyingine tena na yeye anajibu kombora kutoka Kings Music ambalo limeandikwa jioni ya leo kupitia huko huko Instagram. Kings Music jioni ya leo kuna ujumbe ambao wamechapisha ambao tumekujuza hapa kile ambacho aliongea kuhusiana na swala la trending huko YouTube. Hiyo ni baada ya kumshusha Diamond Platnumz aliyekuwa namba 2 na video yake ya Shoe na Kiba kuingia namba 2, huku Diamond Platnumz akishuka namba 3 na Juma Jux akiwa bado yuko pale juu, ambapo Alikiba record label ya Alikiba walidai kwamba hata Jux pia wanaenda kumshusha. Kwa hiyo kwa hivyo katolewa pale namba 2. Kwa hiyo hapa ni walitumia maneno fulani hivi kama ya kuonesha yale majitapo na kutamba ambako Diamond Platnumz alitamba mwanzo wa mwezi huu Julai si chochote, na Alikiba bado ametoa taarifa ya kwamba hajamalizana na Julai, bado kazi ni nyingi sana. Diamond Platnumz na yeye leo tena akatoa taarifa ya kwamba bado video ya wimbo wa Jux inakuja, video ya Enjoy ambayo Jux amemshirikisha Diamond Platnumz inakuja. Kuna watu ambao katika videos ambazo tumeelezea huko before ambazo zinahusisha hili sakata linaloendelea la Alikiba na Diamond, kuna watu ambao wanahoji kwa nini tunamzungumzia sana Diamond katika hii issue wakati wimbo sio wa Diamond, wimbo ni wa Jux. Mimi nadhani ni wajibu tu kwamba tangu wimbo umetoka Juma Jux hajaongea kitu chochote kupitia page yake ya Instagram wala Twitter wala Thread wala sehemu yoyote ile, yupo kimya. Lakini anayeiongelea sana hii ngoma ya Juma Jux ni Diamond Platnumz, na nadhani Diamond anaiongelea sana hii ngoma kwa sababu anaona kabisa kwamba hasimu wake Kiba ndo katoa, so nadhani anakosa namna ya yeye kutoa sasa hivi, maana anaona watu watasema kwamba kumbe anamwogopaga Alikiba, kwa hiyo anataka aipromote kisawasawa ngoma ambayo amefanya na Jux ili iweze kukaa juu na isiondoke pale. Sasa baada ya Alikiba kumshusha Diamond Platnumz kwenye namba 2 na kumweka namba 3 na yeye Kiba kuishika namba 2, record label yake wametoa taarifa jioni ya leo kwamba aliyekaa namba 1 na yeye ajitayarishe, kwa sababu kasi wanayokuja nayo sio poa, watahakikisha wanaishika namba 1. Sasa Diamond Platnumz baada ya kusoma hicho ambacho Kings wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram, na yeye tena ameamua kuwajibu kupitia huko huko Instagram kwenye upande wa Insta story ya official account yake. Du, bado tu mnahangaika na audio ya Enjoy mpaka leo, mnaniangusha bwana. Hebu jikazeni kidogo, walau mnuse hata kwenye namba 1 on trend kiduchu, maana Enjoy video inataka kutoka. Shauri zenu, msije sema sijawaambia. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huo ni ujumbe wa kwanza wa Diamond. Narudia alichoandika Diamond. Diamond ameandika namna hii: du, bado tu mnahangaika na audio ya Enjoy mpaka leo, mnaniangusha bwana. Hebu jikazeni kidogo, walau mnuse hata kwenye namba 1 on trend kiduchu, maana Enjoy video inataka kutoka. Shauri zenu, msije sema sijawaambia. Diamond Platnumz anaelekeza maneno hayo pia kwa Kings Music ya Alikiba baada ya Kings kudai kwamba wamemuondoa pale namba 2 na wao wameishikilia namba 2 na hivi karibuni wataishika namba 1, wakidai kwamba kile kinyimbo cha Juma Jux sio kinyimbo. Mimi nimetumia ile kauli ambayo wameandika wao Kings, lakini Kings wamesema vigoma vyote binafsi vilivyotoka Julai vimeshakalishwa, soon tunamalizana na kigoma cha kuazima. Wanetu twendeni juu pale, hashtag sumu. Hivyo ndivyo Kings walivyoandika. Nadhani katika video iliyopita nimeeleza kwa mapana zaidi kuhusiana na hii caption ya Kings Music. Kama bado hujaelewa kile ambacho Kings wanamaanisha, ni vyema zaidi ukigusa link kwenye description itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama video hiyo ambayo Kings wameandika ujumbe huo kwamba vile vingoma vyote ambavyo vile vigoma vyote binafsi vilivyotoka Julai vimekalishwa, soon tunamalizana na kigoma cha kuazima. Alafu akaweka wanetu twendeni juu pale, hashtag sumu. Hapa Kings wanawaambia mashabiki kwamba wamekalisha vile vigoma vyote binafsi. Hivi vigoma binafsi si ndio vile vya Diamond Platnumz? Ndio vile vigoma alivyoachia hapa majuzi. So Diamond baada ya ujumbe huo ndo kama hivyo nilivyokusomea, hivyo ndivyo Diamond alivyojibu kwenye upande wa huo ujumbe wa Kings Music. Diamond amejibu, du, bado tu mnahangaika na audio Enjoy mpaka leo, mnaniangusha bwana. Hebu jikazeni kidogo walau mnuse hata kwenye number 1, kwenye namba 1 on trend kiduchu, maana Enjoy video inataka kutoka. Shauri zenu, msije sema sijawaambia. Diamond hakuishia ujumbe huo. Diamond amechapisha jumbe kama mbili. Nadhani katika video iliyopita nimekueleza kuhusiana na ngoma Diamond inavyofanya vizuri kwenye anga za kimataifa, nikimaanisha nje ya Tanzania na East Africa. Hata Nigeria siku ya jana Diamond ka trend sana kwa kukaa namba 1 huko na kufanya vizuri, na hata kwenye platform zingine mbalimbali na katika nchi mbalimbali bado Diamond ngoma zake ziko juu sana kwenye zile digital platform kama Shazam, Deezer, Boomplay na sehemu zingine mbalimbali. Ameshare screenshot Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonyesha nyimbo ambazo zina trend worldwide kwenye Shazam. Shazam ni digital platform nyingine ambayo inahusika kuuza muziki duniani na ni moja ya platform kubwa sana ambayo inatazamwa na watu mbalimbali. Lakini pia wasanii wengi wanaipenda sana hiyo Shazam kwa sababu ni moja kati ya platform favorite hata kwa watu wa mataifa ya nje. Sasa baada ya kushare screenshot hii ya Shazam inaonyesha wimbo aliofanya na Juma Jux una trend namba 9 worldwide. Na maana katika zile nyimbo ambazo zinafanya vizuri ulimwenguni, wimbo wa Juma Jux na Diamond Platnumz umeshika nafasi ya 9. Sasa baada ya kushare hiyo screenshot, Diamond Platnumz ameandika namna hii: namba 9 on Shazam, namba 9 on Shazam Global Top 200 worldwide. Huku vipi ndugu zetu? Au bado mko bize kwanza kusaka trend ya YouTube? Alafu akaweka emoji fulani ya kucheka. Si tumekubaliana tunaamsha na tunashambulia kwa pamoja ili kuleta heshima ya Bongo Flava. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Narudia ujumbe wake. Amesema namba 9 kwenye Shazam Global Top 200 duniani. Huku vipi ndugu zetu? Au bado mko bize kwanza kusaka trend ya YouTube? Alafu akaweka emoji ya kumcheka Kiba. Anasema sisi tumekubaliana tunaamsha na kushambulia kwa pamoja ili kuleta heshima ya Bongo Flava. Sasa hapa kama hujamuelewa Diamond Platnumz anamaanisha kwamba yeye hafanyi muziki kwa sababu ya Tanzania tu. Ina maana yeye haangalii trend ya Tanzania bali anaangalia kwenda globally, worldwide, aweze kusikilizwa na kutazamwa na watu wengi. Na ndio maana anasema kwamba kuna watu ambao wao wanahangaikia trend ya YouTube. Kuna watu bado wanatafuta kusikilizwa na kutazamwa kwenye digital platform ya YouTube, lakini yeye tayari yupo katika malengo ya kwenda kimataifa zaidi. Ndio maana akasema tumeelewana, sisi tumekubaliana, tunaamsha na kushambulia kwa pamoja ili kuleta heshima ya Bongo Flava. So anamaanisha kwamba yeye anafanya muziki kwa sasa hivi sio kwa ajili ya Tanzania, ni kwa ajili ya kufanya magoma ambayo yanaenda worldwide. So I don't know, Shazam sijaweza kufuatilia kujua kwamba Sumu iko namba ngapi huko Shazam, na wala Spotify sijaangalia pia, Deezer sijaangalia pia, na Apple Music sijaangalia, japokuwa siku ya jana nadhani ilikuwa namba 2 kwenye Apple Music. Sasa tunasubiri tuweze kufanya research ya hizo platform zingine tujue wanabebana namna gani. Lakini globally Jux ana trend namba 9, amemshirikisha Diamond Platnumz, na kwenye YouTube yuko namba 1, Alikiba yuko namba 2 na Diamond yuko namba 3. Kuna watu wametoji maswali kwenye comment ya kudai kwamba kwa nini katika hii issue tunamuingiza sana Diamond Platnumz japokuwa wimbo si wa kwake. Mi labda nikuulize swali moja. Je, tangu Jux ametoa ngoma, umemsikia Jux akiongea kitu chochote about mzigo wake wa Enjoy? Jux haongei kitu chochote, lakini Diamond Platnumz ndo anaongea kila time, anaongelea haya maswala, na ndio maana na sisi time to time tunaruka na kila neno analoweka kuhusiana na ngoma hii ya Enjoy ya Juma Jux. Ametuambia video iko karibuni kutoka, japokuwa Jux mwenye wimbo wake mwenyewe hajasema. Kwa hiyo bado Diamond ana nafasi ya kuwajibishwa katika haya yanayoendelea. Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,